Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Irene Uwoya. Juma Lokole pamoja na Irene Uwoya. Juma Lokole bwana, kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amechukua nafasi ya Aristote ambayo alikuwa nayo, na kitu hiki bwana watu wengi sana wanakuwa wanakizungumzia kwamba bwana, vipi Aristote, mbona sasa hivi haonekani tena akiwa na boss de la boss. Aristote anaonekana yuko na shughuli zake. Irene Uwoya sasa hivi anatembea na Juma Lokole. Juzi hapo alikuwa Dubai, ambako Irene Uwoya hapa bwana anaonekana ananunua cheni za gharama kubwa kwelikweli, ni gold tu. Alafu Juma Lokole ndo alikuwa nyuma ya kamera anamsifia kwelikweli, boss de la boss. Tumesikiliza hapa Juma Lokole akiwa anamsifia, anajaribu kufuata nyayo zile za Aristote, lakini Juma Lokole bado anapelea. Aristote ni moto wa kuotea mbali kwa jinsi ambavyo mimi naona. Juma Lokole anajitahidi kufuata yale maneno ambayo alikuwa anatumia Aristote kumsifia Irene Uwoya, lakini naona kabisa bado Juma Lokole anahitaji mafunzo ya kutosha kumfikia Aristote kichwa cha kazi. Sasa hapa bwana, tuangalie hapo video alafu tusome maoni ya watu.
Jueni kutofautisha, ajaribishi. Amenunua cheni, ajaribishi. Mama mboya. Mama mboya. Anaitwa Twa. Kuda dadeki Irene Uwoya we. Mtoto kama afkeki, yuko munyu munyu. Yeah. Nyumba sita Magomeni Mikumi anachukua. Anaivaa shingoni nyumba sita Magomeni Mikumi. Kuda dadeki. Irene na dharau. Irene Uwoya ananunua cheni kwenye duka la LV. Kuda dadeki. Ananunua cheni kwenye duka la LV Gold. Soma gold yenu Kariakoo, sijui posta. Kuda dadeki. Cheni ina thamani ya shilingi milioni 800. Oji. Mama, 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 milioni 800. Huyu ndo Irene Uwoya wewe. Kaa kwa kutulia, usishindane na mtu alokuzidi maisha. Hela yako akula hujui unakula nini, unamchukia mtu. Mama, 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 mama. Irene Uwoya. Hii ni sifa Irene. Matumizi mabaya eh? Kuna watu wana njaa Irene. Ay, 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 ay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema jueni kutofautisha, anasema igeni muuze nyumba zenu za urithi. Jueni kutofautisha na igeni ili muweze kuuza nyumba zenu za urithi. ESMA akaja akasema hivi, njoo Aristote, njoo roga huyu anataka kuchukua laini yako. Anasema Aristote njoo uroge huyu. ESMA Platnumz huyu anamuita Aristote kwamba njoo mroge Juma Lokole kwa sababu anataka kuchukua laini yako. Huyu akaja akasema kwamba ESMA, yani hata apendezi Aristote anajua, anajua mpaka anajua tena. Mwingine akasema Juma amehamia huku tena jamani, kwa Kajala Masanja au umeapuyanga. Anasema kwamba utaaibika sana kijana. Kwa sababu kwamba ila wewe bwana Juma Lokole rudi tu bwana, tumekumisi, za ndani zinaletwa kwenu na Juma Lokole. Mwingine akaja Aristote akaja akamjibu hapa ESMA kwa kumwambia kwamba ha ha ha, na atakuwa amevuta dora nyingi sana anavyomjua Juma Lokole kwa kudanga ni hatari. Juma Lokole akaja akasema Aristote nimecheka mpaka nimejamba. Aristote akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba haya bwana, inaitwa cheza na muda, chukua chako mapema. Inaitwa cheza na muda na uchukue chako mapema. Kwa hiyo Aristote inavyoonekana ni kwamba yeye kashachukua chake mapema, sasa hivi hana shida tena na Irene Uwoya. Amecheza na muda vizuri, akachukua chake mapema. So anamwambia hata Juma Lokole kwamba cheza na muda na uchukue chako mapema mzee baba. Mwingine Irene Uwoya akaja akamwambia hapa Juma Lokole kwamba bosi wangu. Juma Lokole akaja kuweka emoji love.
Huyu mwingine akaja akasema jamani, mwambie avae barakoa, Dubai corona imerudi upya. Huyu mwingine akaja akasema ni hatari kwa sababu kwamba yani huku sasa hivi unabana koo, kichwa na mafua. Kwa sababu kwamba kwa wigi hilo kama cabbage. Mimi silitamani kabisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole muongo, milioni 80 sio kwamba milioni 80 sio 800 ya kizungu hujui. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba milioni 800 my foot. Juma Lokole unatupiga na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba vihera vyenyewe ndo vipo, kwamba vihera vyenyewe ndo vipo kwenye hiyo poch. Eti nyumba sita Magomeni kweli. Anasema uchawa ni vipaji. Anasema yani unamsifia tajiri mpaka unaona sasa hapa unaharibu. Kwa sababu kwamba kudanga ulifikiri hakuna faida, kuna faida, ila ukadange Dubai ukute kuna libwana huko. Dinoya ameenda kulidangia. Kwa sababu kwamba sasa yale Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema wewe ndo ujue kutofautisha na kushangaa kwako huko. Kwa sababu kwamba kama yeye bosi aje USA, anasema na aende au aende nchi zingine, kutwa Dubai kashakuwa kushakuwa kama chooni kwake. Kwa sababu kwamba tupo hoteli chini, tunakungojea shida hizi bwana. Sasa kwamba kama upo Tanzania unataka kusuka, okay, wasusi hawa. Mwingine akaja akasema Juma Lokole umeshindwa kabisa kurecover nafasi ya Aristote. Aristote njoo pambanie nafasi yako, wanakuiga lakini hawataweza. Mwingine akaja akasema kwamba Aristote umeibiwa bosi wako na Juma Lokole. Mwingine akaja akasemaje huyo? Asa kwamba Munyumunyu amejaza mafilta na zinaanza kulipiwa ndo watakoma. Au mwingine akaja akasema kwamba ovyo, anasema tafuta mke uoe. Anasema unatafuta ulaji ukute shopping kakutoa. Sasa kwamba Juma Lokole ameanza kuwa chawa wa Uwoya, si ujiongelee wewe. Anasema unaiga nini sasa? Tunachojua wote tutakufa kwa Mungu, wote ni sawa tu. Mwingine akaja akasema kwamba uchawa kwa Diamond umeisha, haulipi. Anasema kiki za kumsema vibaya Konde Boy ameona hukiki. Sasa hivi mamia huku kwa Aristote kuwa chawa wa Uwoya. Kwa sababu kwamba hawa ndo wanaume wa nchini kwetu Tanzania, kutwa kuchamba wanaume kwa wanawake. Anasema kwamba kwa pesa za mwanaume mwenzao, ndugu zangu tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba kwa tunaosoma physical expression tushachelewa, tushaelewa. Cheni ikarudishwa, akalipa kiatu tu. Anasema cheni anaenda kutengeneza feki yake aje aivalie Tanzania. Muamini kanunua LV nchini Dubai. Macho tu ya Mfilipini, mimi mdogo mimi mdomo koma nimeiona. Anasema well, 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 well. Anataka kujibiwa unainua sijui ana maana gani huyu jamani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole anatamani kuku haya bwana, ameandika matusi. Kwa sababu kwamba urithi wenyewe tunao, basi zaidi tunaishi kwenye kurithi majina ya ukoo tu basi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.